Sasa tunaangalia kazi au majukumu ya kiongozi. Kazi au majukumu ya kiongozi. Sifa za uongozi ambazo zimetamkwa tayari zina umuhimu hakika. Tumeweza kujifunza hizi sifa za uongozi huko tulikokuwa ama kwenye vipindi vilivyopita, lakini hazitoshi pekee ili kazi ifanyike. Manake hizi sifa hazitoshi pekee ili kazi ifanyike ya uongozi, kwamba kuwa tuna sifa haitoshi, kwamba mimi na sifa ni mwaminifu, mwenyeelewa, haitoshi. Manake yako mambo ili yatosheleze, kuna vitu ambavyo vya kufanya. Kiongozi lazima ajue kuchukua hatua toka maono kwenda katika utekelezaji. Yaani kiongozi yoyote, kuwa na sifa za kiongozi hazikufanyi kuwa we bora, ama hazikupi credit ya kwamba unafaa sana. Ni vizuri kuwa na sifa, lakini kuwa na sifa alafu za uongozi uwe mtu ambaye hauchukui hatua kuyaendea maono kwenda kwenye hatua ya utendaji na utekelezaji, manake wewe sio kiongozi. Kiongozi yoyote lazima awe na uwezo wa kuchukua hatua kutoka kwenye maono aliyoyaona kwenda kwenye hatua ya utekelezaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Manake leo tumeanza maombi sisi ya mfano ya siku 120. Ni maono ya kiongozi. Ni maono ambayo Mungu ameyatoa hapa kwamba tutakuwa na maombi ya design hiyo. Manake kama hivyo unavyoona tumeanza mwaka mwezi wa pili huu, tuko mwanzoni mwa mwaka, si ndio tumeanza kuwa na maombi ya siku 120. Lakini pia mwaka jana wakati tunamaliza mwaka tumekuwa na maombi hayo. So tuliposema kwamba tutakuwa tuna maombi, maana yake sasa tumeingia, huo ndio utekelezaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kiongozi lazima awe na maono, lakini baada ya kuwa na maono hayo lazima aingie kwenye hatua ya utekelezaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hizo ni mambo ambayo anatakiwa nayo kiongozi. Bwana apewe sifa sana. Taendelea, mimi naendelea. Tuzingatie mambo haya yanayohusu kiongozi kama ifuatavyo. Tuzingatie mambo haya yanayohusu kiongozi kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kiongozi anawekwa ili kutawala. Kiongozi anawekwa ili kutawala. Kiongozi anawekwa ili awaongoze watu wengine. Kiongozi ndio mtu wa dira. Nimepandisha, kwa hiyo wewe ambao una spidi ndogo utangoja kwenye kuandika. Maana mimi hapa naenda natumia kama ubao, lakini baadaye nitakupa nafasi ya kuandika. Kwa hiyo nisikilize. Unaona? Kiongozi anawekwa ili kutawala. Bwana apewe sifa sana. Jambo la kwanza. Pasipo utawala wenye nguvu ya kufanya kazi na kusimamia maono na hali ya kiroho, maono hayawezi kutimia au mipango ya kanisa kwenda mbele. Kwa hiyo pasipo utawala wenye nguvu ya kufanya kazi, umeelewa? Maanake kama hapa sasa hivi ni maono, ni uongozi wenye nguvu ambao unafanya kudhibiti kazi za shetani. Maanake kuingia kwenye maombi kama haya, maombi ni issue, ni shughuli. Sasa sema pasipo utawala wenye nguvu wa kufanya kazi. Nakumbuka Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu tangu enzi za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? Wenye nguvu. Hiyo ni Mathayo ngapi?
Mathayo 11 mstari wa 12.
Biblia inasema unaona, Biblia inasema hiyo Mathayo 11:12, si ndivyo? Wacha tusome hapa na niweke hapa hilo andiko Mathayo 11:12. Umeipata?
Naam.
Umeipata?
Ndiyo.
Inasema
Tasoma inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Kwa hiyo tunaona kwamba tangu mwanzo ufalme wa Mungu unapatikana kwa watu wenye nguvu. Sio nguvu za mwilini, nguvu katika ulimwengu wa roho, kuyatawala mambo katika ulimwengu wa roho. Unapoona mambo yametokea mwilini, manake yalianzia rohoni. Mtu anapopata ushindi unakuja kuonekana mwilini, manake ushindi ule ulianzia rohoni. Kwa hiyo ndipo unapokuja kupatikana kwenye ulimwengu huu wa mwili. Kwa tunaona pasipo utawala wenye nguvu ya kufanya kazi na kusimamia maono na hali ya kiroho, maono hayawezi kutimia au mipango ya kanisa kwenda mbele. Kupitia kwenda mbele. Kwa hiyo unaona mipango yoyote, na hii si tu kwa kanisa, hata kwa mtu. Manake usipokuwa na nguvu ya kufanya jambo. Leo hii tumeanza maombi, tumeomba kwa habari ya Mungu kuimarisha hatua zetu. Kwa nini tunamwomba Mungu aimarishe hatua zetu? Maanake anapoimarisha hatua zetu tunakuwa na nguvu. Tunapokuwa na nguvu, maanake tunakuwa na nguvu ya kuyaendea maono. Tunakuwa na nguvu katika hali ya kiroho. Kwa hiyo haya maono yataweza kutimia, au mipango tunayoipanga kama kanisa, mipango kama mtu kwenye maisha yake binafsi, maanake mambo hayo yatatokea. Kwa nini? Iko nguvu inayomuimarisha huyu mtu ili aweze kufanyaje? Kutenda kazi. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu pia kuweza kuwa na nguvu. Tunaendelea. Inasema hivi, kupitia kutoka maono kwenda katika matendo kunahitaji kupangilia kwa makini. Yaani sasa kutoka kwenye maono kwenda kwenye matendo, una vision, una maono, una picha unaotembea nayo. Kesho mimi nataka niwe mtu fulani. Kesho tunataka tuanzishe, kama hapa tuna maono kwamba tunatakiwa tuanzishe senta za maombi. Hizi senta zikikua, maana yake mwisho wa siku litakuwa kanisa. Sasa haihitaji kukurupuka, una maono. Lazima uwe na mipangilio namna ya kuweza kwenda kwenye hayo maono unayoyaona. Umeelewa? Lazima upangilie. Ufanye survey ya eneo kama mtumishi kwamba eneo gani linafaa, eneo gani linafaa kuanzisha. Wakati unamhusisha Mungu kwamba unamuomba Mungu, Mungu hebu nionyeshe eneo gani. Maana Mungu anakupa lile eneo. Eneo unaliulizia, unampata mwenyewe, unazungumza naye, anakubaliana na wewe, unauona uongozi wa pale, serikali ya eneo lile, serikali ya mtaa, wanafahamu kwamba kuna jambo ambalo linaanza. Haya, unajua kwamba je, ili niweze kuanza pale panahitajika nini na nini? Umeelewa? Hapa bwana panahitajika nipate miti ya kusimamisha, pengine ni hema, nipate tuubali. Maanake unaanza kuhesabu zile gharama za kwenda kulianzisha jambo. Ndio hapa nasema kwamba lazima kuwepo na kunahitajika matendo, kunahitajika kupangilia kwa makini. Yaani kupangilia kwa makini juu ya lile jambo. Maanake usipopangilia kwa makini utafeli. Lazima uwe na mipangilio ambapo huhusishwa upangaji wa malengo. Kwa hiyo kunahusishwa kupanga malengo. Lazima ujipangie malengo kwamba hapa sasa kinachotakiwa kufanyika ni hiki. Lazima yawepo nini? Malengo kwenye hicho ambacho unataka kufanyaje? Kukifanya. Lazima yawepo malengo. Kwa nini unaanzisha hivyo? Kama ninavyokuambia, lengo la kuanzisha hivi vituo, manake Mungu anavyovikuza basi viweze kuwa kabisa makanisa. Kwa hiyo ni moja kati ya kupanda makanisa na kufanya huduma hii ya Harvest uweze kuenea. Kwa hiyo lazima kuwepo na mikakati ya kupanga malengo, kuwaandaa watu kama hivi. Tuna darasa hili manake tunaandaana, nyinyi ndio watumishi wa kesho ambao mtasimama. Kwa hiyo haya ni malengo anayo nani? Anayebeba maono. Kwa nini ana vision hiyo? Maana yake kwamba watu wanatakiwa wapite kwenye mikono waende, waandaliwe waende. Kwa hiyo Ni maono. Sasa haya maono maana yake ndio tuko kwenye utekelezaji. Bwana apewe sifa sana. Tunaishi ndani ya maono na maana yake tuko kwenye mipango ya kuiendea. Kwa hiyo tukija kutoka, maana yake tukitoka tulijipanga, hatujakurupuka. Kufuatana na upewaji kipaumbele chake, usimamizi na thamani. Kwa hiyo haya maono yatasimama kulingana na kufuatana na upewaji wa kipaumbele chake kwenye hayo maono, usimamizi na thamani yake. Maana yake usimamizi wa kile kitu ulichokianzisha umekipa uthamani gani? Mungu unapomuona kwamba Mungu ni Mungu, hakuna aliye kama yeye. Yeye ndio kila kitu. Maana yake kutakufanya umuogope Mungu, lakini pia ufanye kazi yake kwa kutetemeka. Bwana apewe sifa sana. Nasema Agano Jipya katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28. Hebu tusome hapo. Nisaidie Biblia yangu juu. Tusome hapo, nisaidie Biblia hapa juu. Hii hapa. Nataka tusome hapo. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28. Korinto wa kwanza sura ya 28 inasema, tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile hivi, ili avibatilishe vile vilivyoko. Bwana apewe sifa sana. Kwa tunaona kwamba ile hapa tunaona kwamba Mungu anachagua kilicho kinyonge, sawa, ili akitumie. Maana yake tunaona kwamba Mungu anachagua, anaweka kalama ndani ya mtu. Kalama ya huduma, kama kalama ya kutawala. Mtu anaweza kama ametoka kwenye familia duni. Tunamuona Rais Magufuli, historia yake anakuambia aliwahi kuuza furu, kuuza maziwa, anatembeza. Lakini mwisho wa siku ameacha historia kwamba ambayo itasomwa vizazi na vizazi, kwamba rais wa tano alikuwa mtu fulani, lakini ametoka kwenye familia iliyo duni. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu huweka kalama aidha kwa mtu ambaye anaonekana ni mnyonge toka familia ya chini, ila Mungu anaweka. Kwa akiweka, anaweza kaweka kalama ya kutawala, kalama ya jambo fulani. Lengo ni kutimiza kile alichokusudia. Kalama hii haitolewi ili kufanya kazi ya Mungu iwe ngumu au ya kuchosha, bali kutoa utaratibu sahihi, kuunganisha na kutoa nguvu ya kufanya kazi katika mwili wake. Kwa hiyo kalama ambayo Mungu anakuwa anaitoa kwa mtu, haitoi ili kuchosha, ili kutokuifanya hiyo kazi isiende, ila anatoa kalama ndani ya mtu ili kurahisisha kazi hiyo iweze kwenda. Bwana apewe sifa sana. Mfano ukisoma Matendo ya Mitume, ile sura ya ngapi? Matendo ya Mitume hapo unakutana na, nafikiri sura ya 3, unakutana na habari za Petro na Yohana. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 16, I hope itakuwa ni hivyo. Ano, mstari wa kwanza. Inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambayo walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Naye Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Kwa tunaona Petro na Yohana walikuwa ndani yao wakamwambia huyu ambaye alikuwa na uhitaji kwamba bwana, sisi hatuna fedha, Hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho, manake tulicho nacho ndani Mungu ameweka kalama ya uponyaji. Manake hii kalama sasa tunaiachilia kwako ili wewe upone, ili wewe utoke hapo kwenye hicho kifungo. Kwa hiyo kalama ya uponyaji iliyoko ndani ya kina Petro inawarahisishia utumishi wao. Imewarahisishia utumishi wao. Maanake wakatamka yule mtu akawa mzima. Hata kwenye maisha yetu ya kila siku kwamba ya utumishi haya, Mungu anaweka kalama, unamwombea mtu, mtu anapona, mtu anafunguliwa. Maanake hiyo ni kalama ambayo inakufanya uonekane thamani ya kama kuitwa mtumishi wa Mungu uliyeitwa. Kwa hiyo kalama inaturahisishia kutenda kazi ya Mungu kiurahisi. Bwana apewe sifa sana. Kupitia kalama hiyo unavyoona madhabahu hii, maana yake kuna mtu tu aliombewa, Mungu akamtendea. So maana yake kwa kalama hiyo hiyo ikaweza ikamfanya huyu aguse kufanyaje? Kufanya tendo hili la sadaka. Kwa hiyo tunaona kalama pia inaturahisishia kufanya nini? Kazi. Kalama inavuta marafiki. Kalama inavuta fedha. Kalama inaleta kila kitu. Kalama inaweza ikakufanya leo ukaingia Ikulu, ukaongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akakusikiliza. Bwana apewe sifa sana. Yaani hapa ukaitwa na ukaulizwa, bana, tunataka kabisa tukupe na kiwanja, kama ni utumishi huduma bana, iwe sehemu fulani, iwe Dodoma, iwe hapa, tunakupa eneo hili, tunakusapoti, fanya hapo. Nini? Karama. Kwa hiyo karama inaweza ikabadilisha maisha ya mtu. Umelala hivi ukaamka hivi, ikabadilisha jina la mtu. Bwana apewe sifa sana. Kila aliyeitwa na Mungu kuingia katika uongozi atakuwa na ujuzi fulani wa kutawala kadiri ya wito ulivyo mkuu, ndivyo uwezo wa kutawala utakavyokuwa. Kwa hiyo tunaanza kuona kumbe kila aliyeitwa na Mungu, sawa, kila aliyeitwa na Mungu, kila aliyeitwa na Mungu, kila aliyeitwa na Mungu kuingia katika uongozi atakuwa na ujuzi fulani, atakuwa na ujuzi, atakuwa na ujuzi tu fulani, unaona, ujuzi fulani wa kutawala kwa kadiri ya wito ulivyo mkuu, ndivyo uwezo utakavyokuwa, ndivyo uwezo wa kutawala utakavyokuwa. Kwa hiyo mtu akiitwa kwenye uongozi, maana yake kuna kalama, kuna kaujuzi ndani yake, kuna kitu ambacho Mungu amekiweka, ndio maana akamchagua huyo mtu. Kwa hiyo hichi kilichowekwa ndani yake, kadiri ya ule wito wake ulivyo mkuu, umeelewa? Ndio maana hata watumishi wa Mungu tunatofautiana. Wanaweza wakawa watumishi wa Mungu wako eneo moja, kijiji kimoja, lakini kila mmoja utaona anafanya kazi ya Mungu kwa staili yake. Kwa nini? Alivyoitwa mtumishi A na alivyoitwa mtumishi B, sivyo alivyoitwa mtumishi C, sivyo alivyoitwa mtumishi D, sivyo. Sisi tunavyofanya hapa ama vile ambavyo Mungu anatupa, maanake sivyo walivyoitwa watu wengine. Hatuombi kwamba labda eti ni sifa, no. Maanake ndivyo tulivyoitwa. Umeelewa? Ndivyo tulivyoitwa. Na ndio maana unaanza kuona kama baba ni muombaji, anaomba, unaanza kuona hata watoto mkiacha kuomba maanake wanapata shida. Wanasema tuombe. Maanake hiyo ndio dalili kwamba tumeitwa kwa design hiyo. Nikaenda sehemu moja kana niambia askofu, yalitolewa malalamiko. No, alikuwa anasema mchungaji Paulo, tulikuwa na askofu. Mtu mmoja ambaye ni kiongozi makao makuu akatoa malalamiko. Oh, hivi inakuwaje mtu kama mchungaji Ima anaomba siku 120 alafu sisi tunaomba siku 121. Hii askofu iangaliwe, manake makanisa haya yawekwe msawa. Kama tunafunga siku 120 tufunge siku na 121. Askofu akacheka akasema, yaani uzuie mtu kuomba alivyoitwa. Kila mtu kaitwa kwa namna yake.
Wao wanaomba siku 21.
Ile Januari kwamba kama ni kuomba basi maombi yawe, yani kwamba ikitokea makanisa tunaomba basi tunaomba wote kwa idadi. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kuzuia mtu. Kila mtu atasimama kwenye kituo chake, maono anayompa mtu Mungu ndio atakayotumika nayo, imradi hakuna anachovunja sheria za nchi Utaratibu wetu kama kanisa, acha aende. Waombe mwaka mzima, ni wao. Unazuiaje wakati ndio maono yake, wewe unaenda kuingilia kaya ya mtu ambaye Mungu kamweka pale? Unaona? Kwa hiyo unaanza kushangaa eti mtu anasema, sasa inakuwaje? Inakuwaje? Kila mmoja kaitwa kwa neema ya kwake na namna ya kwake. Wewe huwezi acha. Kwa hiyo wakati tunaomba yale maombi, kuna watu wengine ni watu ni viongozi kabisa, wazee wa kanisa. Wanashauri kwamba itakuwaje. Kwa hiyo unaona hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa ameitwa kwa namna yake. Kwa hiyo unakuwa una ujuzi fulani. Ndio maana hata hapa tukiangaliana, mwanangu, una ujuzi fulani. Uko darasani. Kwa hiyo hata hapo ukiangalia kila mmoja ana neema kwake. Ndio maana huyu anafiti hapa, huyu anakaa hapa, huyu anakaa hapa. Kwa nini? Una namna fulani. Vile unavyofanya wewe mtu mwingine hawezi kufanya. Ndio maana unafanya wewe. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hivyo hivyo unavyoona unafanya usafi, sio watu wote wanaweza kufanya. Mtu mwingine anaamka tu anakuja hapa anafanya usafi. Mwingine hata afikiriagi kabisa, yani yakiamka na ya kwake. Hana. Ndio maana Mungu akakuona akakuweka kwenye nafasi hiyo. Lazima uwe na kitu, hicho kitu ndio ambacho kitakuimarisha na uendelee kumuona Bwana kwenye maisha yako. Bwana ape sifa sana. Kiongozi wa kanisa ambalo lipo kijijini hahitaji ujuzi zaidi kama kiongozi ambaye kanisa linalo kanisa nafikiri analoliongoza. Kwamba hivi kiongozi wa kanisa ambalo lipo kijijini hahitaji ujuzi zaidi kama kiongozi ambaye kanisa analoliongoza lipo wilayani, mkoani, taifa, bara au kimataifa. Unaanza kuona hivi kwamba kiongozi wa kanisa ambalo lipo kijijini hahitaji ujuzi sana. Oh my God. Nilichomoa waya ya kuweka na nini? Moto. Kasije kakazimika, kasije kakazimika. Ndakuzimika mashine. Asante Yesu. Bwana pesa. Nitakupigia nipo kanisani, nitakupigia baadaye, nitakupigia niko kanisani. Unasikia? Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kiongozi wa kanisa ambalo lipo kijijini hahitaji ujuzi zaidi kama kiongozi ambaye kanisa analoliongoza lipo wilayani, mkoani, taifa, bara au kimataifa. Unaweza ukakubaliana na mimi kwa fakti hii. Wote tunahitaji ujuzi kiutendaji, lakini mazingira aliyoko mjini, Bwana apewe sifa sana. Wote tunahitaji ujuzi, niweke sawa hapo. Lakini aliyoko kijijini na aliyoko mjini utendaji wao kazi ni tofauti. Bwana apewe sifa sana. Aliyoko mjini, wilayani, mkoani, taifa, bara au kimataifa, maana yake anahitaji ujuzi zaidi. Wewe leo tuko hapa, nimekwambia tumemaliza ibada. Kuna watu ibada yetu hii ya leo iliwafikia ya maombi imewafikia watu 300. Kwa nini 300? Palipohitajika pale sio maombi, ni ujuzi. Ujuzi umetumika ili kuwafanya hawa watu tuweze kuomba nao. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo umeunganisha hiki, kwa hiyo unawafikia watu. Hapa tunavyosoma hivyo, unasoma hapo, unafuatilia hapo, unaweza kaandika notes zako. Manake ni ujuzi. Mungu kanifunulia hiki kitu kimekuja, tunaweza tukasoma hivi. Na mimi nikaa naandika kabisa notes, manake ni ujuzi. Kwa hiyo panahitajika ujuzi zaidi. Bwana apewe sifa sana. Ili niwafikie watu wa hapa Geita wajue kuna kazi ya Mungu inaendelea. Inawezekana nisizunguke kwenda huko, lakini nikatumia mitandao ya kijamii kuwafikia watu, wakajua kuna jambo linaloendelea kwenye ulimwengu wa roho. So inahitajika nini? Ujuzi. Bwana apewe sifa sana.
Ujuzi. Bwana apewe sifa sana. Ujuzi unahitajika. Bwana apewe sifa sana. Injili ya kijijini na injili ya mjini tofauti. Mjini inahitajika uwe na mikakati, uwe na ujuzi wa kufanya vitu ili viweze kutokea, kuboresha vitu, ibada, yani kumfanya mtu akifika kwenye ibada pia na hivyo hivyo hata kijijini, lakini aliyoko mazingira mjini ni kama panahitajika maarifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mikakati sana, kwa sababu pia unakutana na watu wasomi ndio wako wengi mjini. Wewe una ndoto ya kuwa kiongozi mkubwa, hebu fikiria kuongoza kanisa la watu maelfu. Mule watakuwepo maprofesa, watakuwepo wakuu wa nchi, watakuwepo mawaziri, watakuwepo wakuu wa mikoa, watakuwepo hata mkuu wa nchi, rais, waziri mkuu, watakuwepo watu ambao wana elimu zao za duniani huko, elimu kubwa. Lakini pia watakuwepo watu ambao wana elimu pia hii ya dini wakubwa. Sasa hiyo ndoto yako unaotaka ufike, wewe una ujuzi gani? Unafanya maandalizi gani ya kuweza kufikia huko, kuweza kuwa kwenye hatua? Kwa hiyo lazima uwe na kitu ndani. Bwana apewe sifa sana. Mara nyingi watu hutaka uongozi ambao pengine uwezo wao wa kutawala ni mdogo. Kuna watu huwa wanapenda uongozi. Yeye akifika sehemu fulani anataka achaguliwe awe mtu fulani, na asipochaguliwa maana yake hawezi kukaa hapo. Bwana apewe sifa sana. Anataka achaguliwe, na hata huyu mtu akichaguliwa uwezo wake kiutendaji ni mdogo, kuongoza ni mdogo uwezo wake. Bwana apewe sifa sana. Uwezo wake unakuta ni mdogo. Ndio maana hata hapa mimi kuna kipindi nilichagua watu, sema fulani anakuwa shemasi, fulani anakuwa, lakini ushangaa kuna watu wengine hata toka alivyochaguliwa amefanya fanya tu akakacha. Uwezo ni mdogo, wala hawezi, yani ni kitu ambacho hakimo. Kwa hiyo lazima mtu uwezo wake uwe mkubwa. Bwana apewe sifa sana. Uwezo lazima uwe mkubwa, na maandalizi ya mtu huyu uwezo wake uwe mkubwa. Hata pia maisha anayoyapitia inawezekana ikawa ni tafasiri ya kile anachokiendea, sababu changamoto pia zinaweza zikawa zinatabiri kesho ya mtu anayoipitia. Bwana apewe sifa sana. Kumbuka Daudi akakabiliana na wanyama wakali, simba, dubu, anawaua kule porini. Mungu alikuwa anamwandaa kuwa mfalme, alikuwa anamwandaa kuja kupigana na Goliati. Hivyo hivyo hata sisi unavyoona labda tunaomba au tunafanya hivi, mbona tunaomba kwa muda mrefu, watu wengine wanatushangaa. Maanake uwezo ulioko ndani alioweka ndani yetu ni mkubwa. Kwa ndio maana tunaweza tukafanya mambo makubwa, haijalishi mazingira. Maanake majira ya Bwana yakifika, watu maelfu watakusanyika. Mungu atakutumia kama chombo, watakusanyika watu maelfu. Kwa nini? Mungu anakuandaa sasa hivi. Bwana apewe sifa sana. Hii hupelekea machafuko, kukosa mwelekeo kwa taasisi na hata mgawanyiko mkubwa, mgawanyiko mkubwa wa taasisi hapo baadaye. Kwamba kiongozi anapokuwa na uwezo mdogo na yeye anataka kuongoza na hana uwezo huo, huwa inapelekea mgawanyiko kwenye taasisi, na hata taasisi hii huwa inapelekea kufa ama kutokuendelea. Bwana apewe sifa sana. Kwa nini watu wanataka uongozi lakini uwezo hawana? Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Hawana uwezo. Kwa hiyo unaweza kukuta kiongozi ana roho ya kutawanya watu ama watu kugombanisha. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ni kanisa haliwezi kaendelea, kama ni taasisi haliwezi kaendelea, kama ni maisha ya ndoa hayawezi kaenda. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo lazima tujijengee uwezo mkubwa, na uwezo unajengwa. Bwana apewe sifa sana. Unaweza ukajifunza na uwezo ukajengwa, ukawepo ndani mkubwa wa kukabiliana mambo. Mungu hawezi, hapa ni hawezi, Mungu hawezi kumpatia mtu nyadhifa fulani Mungu hawezi kumpatia mtu nyadhifa fulani pasipo kumpatia kalama muhimu za kutekeleza jukumu hilo. Muligwa hene. Kwamba Mungu hawezi kumpatia mtu nyadhifa. Tunaelewana vizuri hapo na unaona. Kwamba Mungu hawezi kumpatia mtu nyadhifa fulani, nafasi fulani, bila kumpa kalama, nyenzo, vitendea kazi vya kutekeleza hilo jukumu. Bwana apewe sifa sana. Mungu amekuita kuwa mtumishi mkubwa kwenye hili taifa la Tanzania. Lazima akupe kalama itakayokufanya ikunyanyue kutoka zero, kutoka kijijini, kutoka mahali mtu ulipo, kukupeleka mahali. Mungu akupandishe nafasi ya kazi mahali popote pale ulipo. Maana yake ili uende kwenye nafasi, lazima Mungu akupe nyenzo itakayokufanya uonekane na uende kwenye nafasi hiyo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kiongozi pia huwahusisha watu wengine wenye ujuzi unaohitajika. Kiongozi aliye bora, aliye sahihi, huwahusisha watu wengine walio na ujuzi. Kwa sababu kama kiongozi sio kila kitu utakuwa unakijua. Kuna mambo utajua kwa sehemu, kuna mambo utakuwa huyajui. Kuna mambo tu pia huwezi ukayagusa, maana yake utawaacha. Kwa hiyo pia utahusisha watu wengine wenye ujuzi huo. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana mfano tusema mfano kwenye praise. Mimi of course napenda kuimba. Na kama tukiwa na vitu vya live sana napenda hiyo kitu. Hata kama naendesha ibada zangu, maana yake naweza humo humo ndani nikaimba watu wakaitikia. Ndio wanatamani hicho kitu. Kwa ndio maana kwa kuelewa hivyo kwa kuna watu wengine wana huduma hizo. Kwa hiyo wewe unajaribu kukaa pembeni ili unawapa nafasi ya kuweza kufanyaje, na wao unawahusisha sehemu zao. Bwana apewe sifa sana. Lakini wewe kuna sehemu unahusika. Kama kiongozi ndiye msimamizi mkuu hayo mambo, maana yake unahusika. Maana yake unaweza kuhusika kikamilifu, hauzuiliwi, kama pia vitu vipo vya kutendea kazi. Kama hapa tuna changamoto ya maiki, maana yake kuna wakati mwingine watu wengine tunakaa pembeni ili kuwapa nafasi watu wengine wafanyaje? Wafanye. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kiongozi huwa pia anawahusisha watu wengine wenye ujuzi. Bwana apewe sifa sana. Wana ujuzi. Bwana apewe sifa sana. Kwa ndio maana hata kwenye kuomba unaona kuna wakati unaweza kumwachia mtu fulani, bana omba. Omba, omba, omba. Nimejikuta nimemkumbuka Mama Sala na sijamjulia hali toka Jumapili. Naomba unikumbushe nikimaliza hapa. Bwana apewe sifa sana. Kama yule mama naye ana kitu kizuri, kipewa nafasi manake kuomba kuomba yuko vizuri. Bwana apewe sifa sana. Kwa huwa tunaachiana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo ni vitu vizuri. Ni vizuri pia kiongozi atafute ushauri na hekima katika maeneo yenye katika maeneo yeye mwenyewe hana maarifa. Ni vizuri kiongozi atafute ushauri na hekima katika maeneo ambao yeye nafikiria ambao katika maeneo nafikiria hapa tukiweka mkato ambayo yeye mwenyewe hana maarifa juu yake. Hii imekaa vizuri. Kwamba ni vizuri kiongozi atafute ushauri na hekima katika maeneo ambayo yeye mwenyewe hana maarifa juu yake, ama hana ufahamu zaidi, anataka ajifunze, hakufundishwa au hakufundishwa na hana uzoefu. Kwa ni vizuri kiongozi akatafuta maarifa, ushauri juu ya jambo ambalo halijui ili alielewe. Hata mimi hapa ni kiongozi, lakini kuna mahali na mimi huwa naenda sehemu nachota hekima, nachota ushauri, nashauriwa. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana kuna askofu naweza nikaenda, baba kuna 1 2 3, hebu nishauri hapa, nifanyeje? Fanya hivi. Lakini pia kuna baba zangu wengine ambao ni viongozi rafiki wa kiroho, wamenitangulia kwenye huduma, wana experience kubwa, uzoefu. Kwa hiyo naenda nakaa nao, namueleza bana 1 2 3. Kwa hiyo anakushauri. Kwa hiyo ni lazima uwe na baba ambaye anakulea na kukupa ushauri. Kwa hiyo ni lazima kwamba unapokosa jambo fulani, hukufundishwa, basi unaanza kupata nini? Maarifa. Kama hapa tunafundishana, kuna mambo unaendelea Funza. Bwana apewe sifa sana. Kujitenga kwa kiongozi na kutotaka ushauri ni kuyaendea mambo vibaya. Mtu anapojitenga kiongozi, hataki ushauri, ni kuyaendea nini? Mambo vibaya. Bwana apewe sifa sana. Mimi nikushauri tu mfano hapa, tulikuwa watu wangapi? Wanne na mimi nilikuwa watano. Mimi namchukulia Imani amejitenga. Maana mimi mchungaji hajanihusisha. Sasa mimi yani hajanihusisha chochote. Ila nimeshangaa mtu kajikata. Ukimpigia simu, baba nakuja, baba nakuja. Maana ile ni kujitenga. Bwana apewe sifa sana. Wewe kama kiongozi na unajifunza darasani, unapopata changamoto lazima umshirikishe kiongozi wako. Mwambie bana kuna 1 2 3. Nina dharura, sema bana hiki hiki hiki. Ndio maana ya kiongozi. Bwana apewe sifa sana. Leo ukishindwa kuheshimu aliyoko mbele yako, kumwambia, aidha kuomba ruhusa, kutambua ni kiongozi, maana yake hata kesho na kesho kutwa ukiwa kiongozi utakuwa na kanisa la namna hiyo, ama utazaa watoto wa namna hiyo. Lakini ukielewa umuhimu kwamba yule ni kiongozi, ni babangu wa kiroho, nina haja kumshirikisha, utamshirikisha. Ukiona mtu akushirikishi yaliyo ya kwake, ni ngumu sana na wewe kuanza kuyatafuta, kuyachokonoa, kwa sababu hataki. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo utakaa pembeni, unajaribu kujisegeza kwake, Bwana ni nini, lakini hakuambii. Kwa hiyo ni vizuri pia tukafanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimezungumza mengi na mmeweza kuyasikia. Sawa? Mmeweza kuyasikia, ni mengi kiasi chake. Sasa mimi nataka tusiendelee kwa leo, maanake tukomee hapo. Uandike hizi notes. Uandike hizi notes.